Karibu Tuzo Online.
Ila si Simba kuwekea nia ya ubingwa wa ligi kuu.
Hakukuwa nia ya kucheza hii mechi. Lakini yote juu ya yote ni kwamba game imechezwa na ilikuwa kwamba lazima game ichezwe, iishe, and then baada hapo maisha mengine yaendelee.
Kwamba Simba leo mmekuja kutimiza wajibu.
Yeye ndio ukiangalia Yanga alikuwa na quality kubwa sana. Yanga walistahili kushinda. Na sisi pamoja na yote ni kwamba inabidi tujipange kwa ajili ya usajili mwaka kesho. Tufanye usajili mkubwa ili tuweze kupambana na timu kama Yanga Afrika. Yanga Afrika wana quality kubwa na quality leo imeamua, na marefari leo wametoka Egypt, wamekuja wameonyesha kile kitu ambacho kinaonekana siku zote kwamba walisimamia haki na sheria na Yanga wameshinda kisheria.
Kwa
Kwa penalti ni ya haki.
Kila kitu kilikuwa ni haki, hakuna kitu ambacho kilikuwa kwenda sawa.
mchungaji, tukubali ya kwamba kwa kikosi hiki bado tutasubiri sana kumfunga Young Africans.
Safari bado ni ndefu. Tunahitaji mastreka wengine, tunahitaji viungo, tunahitaji mpaka na mabeki. Timu leo ilizidiwa kila section. Sehemu zote tulizidiwa. Kwa hiyo tukubali tu quality ya Yanga Afrika. Yanga siku ya leo walikuwa vizuri na wamepata ushindi. Leo hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu refarii ametoka Egypt, sisi uwezo wetu ndio umefikia pale na timu imepata ushindi siku ya leo ya Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi hakuna mtu wa kulaumu, quality imeamua, Yanga amekuwa bingwa na alistahili awe bingwa kutokana na uwezo aliokuwa nao siku ya leo.
Mlisema kwamba Yanga anataka point 3 hajamkaba Elie Mpanzu. Leo Yanga amekutana naye Elie Mpanzu na Elie Mpanzu ameshindwa kufurukuza kutikisa nyavu za Yanga Africans.
Sio Elie Mpanzu tu. Wachezaji leo asilimia kubwa wengi sana walikuwa wanaonekana kama hawajitumi. Sio kama kujituma, walikutana na timu bora. Tukubali ukweli. Tulikutana na timu bora na timu bora ndio imeamua. Na mimi naomba kiongozi wote asilaumiwe. Asilaumiwe mchezaji yoyote. Tujipange mwaka kesho kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa ili uweze kuweza kucompete na Yanga Afrika, hasa na ligi. Lakini tutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa waweze kufanya. Kuna lingine ambalo nimeliona kuhusu mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba naye itabidi abadilike. Mfumo anaotumia ni mfumo mgumu ambao unahitaji magoli. Kupata magoli kwa kutumia mfumo ule ni kazi sana. Kwa hiyo mwalimu wa Simba inabidi abadilike na yeye ajaribu kutumia mfumo tofauti anaotumia leo. Ni mfumo wa kucheza nyuma muda mrefu. Ni mfumo ambao unasumbua sana kunahitaji magoli. Kwa hiyo mwalimu wa Simba naye inabidi abadilike kwa asilimia kubwa. Sio kwamba wachezaji watakao kuja na mwalimu naye abadilike siku ya leo. Kwa hiyo sihitaji lawama ya viongozi, sihitaji lawama ya kusema kwamba kocha alishindwa wapi. Game haikuwa upande wetu, uwezo wa Yanga Afrika ulikuwa mkubwa, wamestahili kushinda mechi ya leo.
Ni wazi mmekosa kikombe chochote msimu huu. Huu ni ujumbe kwa ama message kwa viongozi kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya.
Na mwaka huu sisi tumekuja kwa ajili ya kujenga timu. Timu tunaijenga. Kwa hiyo tumeona mapungufu, ile kinachouma tu kwamba tumefungwa na mtani. Ukifungwa na mtani ndio kinauma zaidi. Leo tumefungwa na mtani ndio kitu ambacho kimetuumiza zaidi siku ya leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba game ya leo ilikuwa ni nzuri, marefari walichezesha fair, fair kabisa. Hamta siwezi kumlaumu refari. Marefari walichezesha fair, uwezo wa Yanga Afrika ndio umetumaliza siku ya leo.
Naomba rudie hii mchungaji, uwezo.
Uwezo na quality ya Yanga Afrika ndio leo imetutoa kwenye njia. Lakini kwa ujumla ni kwamba quality ya Yanga ni kubwa, mtu asikudanganye. Ukimwangalia mtu kama Pacome, Pacome ameonyesha performance nzuri. Ukimwangalia Mzize, Mzize kaonyesha performance nzuri. Siku hii ya leo bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Huwezi kumlaumu eti kwa sababu alitolewa Kagoma. Hata Kagoma angekuwepo tungeadhibiwa tu. Maana leo ilikuwa Yanga ashinde hata sare tu, Yanga angekuwa bingwa. Kwa hiyo kwa ujumla tujipange kwa ajili ya mwaka kesho. Mwaka kesho ndio siku yetu, ndio mwaka wetu ambao tunategemea Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa. Ila kwa mwaka huu yameisha, tukaanze upya tena.
Mchungaji, kuna kitu chochote ambacho Simba Sports Club inapaswa kujifunza kutoka kwa Young Africans?
Ndio tunajifunza quality. Yanga anacheza ambao wana quality, wana uwezo mkubwa. Na leo uliona, leo hata kama Kagoma angebaki tungefungwa tu. Na ukiangalia Yanga alihitaji hata sare tuweze kushinda. Kwa hiyo leo hamna lawama, mimi sioni lawama kumpelekea kiongozi wala mchezaji yoyote. Yanga Afrika walikuwa vizuri, mtu asikudanganye. Yanga Afrika leo ilikuwa vizuri na walistahili kushinda mechi ya leo.
Mchungaji, lakini hamkuyazungumza haya kabla, mlikuwa mkitamba na kueleza kwamba mnakwenda kupata ushindi.
Lazima ucheze. Ukicheza ndio utajua wapi wanavuja. Leo tumegundua kwamba quality ya Yanga ilikuwa kubwa na imetuadhibu, na alikuwa tufunge hata mpaka goli la tatu. Referee akasema offside.
Mchungaji, na vita ya MVP imeisha leo rasmi kwamba tunampa Pacome MVP.
Hapana, au bado itabaki kwa MVP. Hii game ya leo sio kusema kwamba kwa sababu tumefungwa ndio sisi ni washindi wa pili. Na ushindi wa pili sio lele mama kwa ligi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya mwaka kesho kutafuta quality ya wachezaji wenye uwezo mkubwa aina kama kina Pacome. Pacome alikuwa anataka anavyotaka yeye, alikuwa anacheza kama anavyotaka yeye. Yeah, na kwa relax anacheza kama anavyotaka yeye na kaonyesha kitu kikubwa. Sio yeye tu, hata Mzize anastahili kwenda kucheza nje ya nchi. Kaonyesha mkubwa mkubwa sana.
Umeona vipi performance ya Elie Mpanzu siku ya leo?
Performance yake ni ya kawaida sana. Hajaonyesha kuisaidia Simba.
Pengine ni kukosa.
Hajaonyesha kuisaidia Simba. Simba leo ilicheza chini ya kiwango kabisa, kama hawakuwa kwenye mazoezi. Mpaka unasema mbona wachezaji hawajitumi? Wachezaji wote hawakuwa katika fomu. Sio fomu tu.
Uwezo wa wachezaji wa Simba asilimia kubwa ni mdogo. Tunastahili wachezaji wakubwa tusajili waweze kucompete na Yanga Afrika. Tukubaliane, tukutane na Yanga.
Yamekuwa hayo tena
Yanga lazima ukutane na Yanga, lazima ndio unapojipima kwamba uwezo wako na design gani. Leo
Finalist ni kombe la shirikisho msimu huu.
hiyo sio sababu. Tuangalie ndani ya Tanzania naye anatusumbua. Hii inakuwa ni mara ya 5 Yanga anatufunga.
Kwamba Yanga ndio kipimo cha
Yeah, ni Yanga lazima ni kipimo kwa sababu ni mara ya 5. Alafu mbaya zaidi kachukua ubingwa na katufunga. Yaani kafanya vyote viwili. Kwa hiyo sisi tusubiri mwaka kesho.
Mmejiandaa kupokea lawama ama maneno ambayo ataendelea makejeli.
Mimi kwanza nasema viongozi wasilaumiwe. Hata wachezaji wasilaumiwe. Kinachotakiwa tupate wachezaji wapya wa kuweza kucompete na timu kama Yanga Afrika. Na tupate kocha naye abadilike wa Simba Sports Club. Asiwa mpira mingi anachezea nyuma. Mipira kwa mfumo wake anaotumia kupata ushindi inakuwa ni kazi sana kwa mfumo wa Simba. Hata kama angeleta mchezaji gani. Kwa hiyo mwalimu naye abadilike ili tuendelee kwenye maisha mengine ambayo yanastahili kuwepo.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Ya mipira, lakini inshallah baadaye tutajua mbeleni cha kufanya inshallah.
Lakini mpira umechezwa humu, hakuna mambo ya kuingiliana. Mlikuwa 11, walikuwa 12.
Kiufupi kaka, Yanga hatuwezi bila penalty.
Nyinyi hawawezi.
Shafahamu?
Lakini mara tano mfululizo sasa hivi.
Kiufupi nimekwambiaje?
Ndio.
Bila penalty kutufunga sisi goli 4, 5, 6, 8 hatuwezi, hawawezi.
Ah bwana, lakini mara ya tano mfululizo.
Mwamuzi wa leo kiwango umekionaje?
Shafahamu? Waamuzi safi hawana neno, lakini nakwambia Yanga hawatuwezi. Tunaenda kujipanga tena inshallah, Mungu akipenda, tuombe uhai na uzima inshallah.
Mtarudi na umekionaje kiwango cha timu yako?
Mimi wala sihofu, maana tunaenda kujipanga,
Mmepoteza ubingwa mara ya 4 mfululizo.
haina shida, haina shida hiyo.
Mmekubali. Wamewashika pabaya.
Nimekwambiaje, hiyo haina shida inshallah, Mungu akipenda.
Mnaenda kujipanga.
Tumepoteza mara nyingi sana. Sawa. Kweli swala tunaachia wao viongozi. Kama wamezika tu tunapoteza mbele ya Yanga, basi siku za mechi za dabi zikifika, basi watangaze viingilio vya upande mmoja tu. Iwe mechi yetu, iwe mechi ya kwao, watangaze viingilio vya upande mmoja, kwa sababu tunajua tukienda kule tutapigwa. Maana ishakuwa mazoea sasa, tukienda kule tunapigwa sasa. Hatuna kauli, hatuna maneno yoyote ambayo tunazungumza. Yaani tumekuwa wanyonge na wadhaifu, hata makofi wanatupiga mashabiki wa Yanga.
Bana, kwa namna ambavyo umewaona waamuzi wa leo, kelele zilikuwa nyingi sana kwa waamuzi. Vipi kwa waamuzi wa leo, walikuwa na shida?
Kwa mtu asiye wazoea waamuzi wa namna hii, ataona kama ana shida au anapendelea. Hawa waamuzi hao kama hujajua kaka, unaweza ukalaumu kila mwamuzi. Upande wa waamuzi mimi silaumu. Ila na ningetamani kujua, mimi sheria sijui. Ila ningetamani kujua sheria ipi iliyotumika kuwaita waamuzi hawa. Kiusema ukweli mimi sijui hilo swala. Na imenishangaza sana kuona wamekuja waamuzi ambao sio wa nchi ya Tanzania. Sawa, kwa sababu kila nchi na marefa wao kwenye ligi. Sijawahi kusikia marefa wanatoka nchi nyingine kwa ajili ya kuja kuchezesha. Unaona, nataka kuniambia tumeizalisha uongozi mzima wa marefari hapa Tanzania, tumekosa marefari wa kuchezesha dabi. Dabi ngapi wamechezesha marefari wa Tanzania?
Tuzungumzie kwa namna ambavyo mmeukosa ubingwa. Ukimya wa Simba ulioashiria kwamba hautaki ubingwa msimu huu, kwa ukimya ulikuwa unaendelea.
Sisi kwa kikosi changu cha Simba Sport Club, toka nimekibomoa kikosi changu, sina kitu ambacho nawadai, ila mimi kuna sehemu moja tu nitakayo wadai viongozi. Hii mara sita tunapigwa, ila kwa sababu tunapigwa mara sita, nikiangalia mara tano mfululizo, sawa, nikiangalia toka tuibomoe timu yetu na kuanza kuijenga upya, hii mimi siwezi kuilaumu sana dabi ya leo.
Mara tano mfululizo. Kwa hiyo kama mashabiki hamwadai wachezaji.
Sina cha kuwadai wachezaji wangu. Hakika nimeona nafasi jinsi ya wachezaji ambao nimewasajili, nimeona makosa yao. Kuna baadhi ya watu watapungua, kuna baadhi ya watu tutaongeza. Na imani benchi la ufundi na viongozi watafanya zaidi zaidi ya hapa. Sio kwamba mechi ya dabi basi ndio tutakosa mashindano mengine yote. Hapana, hatuwezi kukosa mashindano mengine. Mashindano mengine yanayotufuata bado tutafanya vizuri. Mechi ya siku moja haiwezi kututoa mchezoni hata mara moja. Wala mashabiki wa Yanga kutupigia kelele mtaani kwetu haitushtui, kwa sababu timu yetu tunajua tulipotoka nayo mpaka tumefika hapa. Kwa sababu ukizingatia wachezaji wote ni wapya, benchi la ufundi jote ni jipya. Sawa, tumeishia kuwa na wachezaji nguli kale kama Kapombe, Shabalala, sawa, Aishi Manula, sawa, lakini tunashukuru wachezaji wametupa, tumeishia mpaka nafasi ya pili leo hii. Tunashukuru hapa alipoishia, basi tutaendeleza pazuri zaidi.
Pacome Zouzoua man of the match leo hii, lakini pia amefanya vizuri sana. Ni wazi anastahili kuwa MVP wa ligi.
Mimi siwezi kuambia anastahili kuwa MVP wa ligi.
Performance yake, lakini leo pia kiujumla.
Kila mchezaji anaweza kaamka na performance nzuri zaidi.
Lakini leo Pacome Zouzoua umemwonaje kama mshabiki wa soka?
Sitaki kuzungumzia Pacome peke yake. Kiujumla ni timu ya Yanga imecheza game nzuri.
Timu ya Yanga kiujumla.
Kiujumla imecheza game nzuri kwa wao, wameonana wachezaji wao yani wako very good kabisa. Ila nasisitiza tu viongozi wangu waangalie, wawe makini. Game ya tano hii tunafungwa, tutaonana.